Umewahi kufanya maombi ya ukombozi? Ikiwa hujawahi kufanya maombi ya ukombozi au uliwahi kufanya lakini sio kwa kina, ninakusihi usipite maombi haya. Karibu niombe pamoja. Maombi ya ukombozi yatakuwa ni maombi muhimu sana kwako. Kuna namna ambayo utaona Mungu amekupa hatua mpya. Kuna namna ambayo utaona Mungu amekupeleka kiwango kingine. Kuna mambo ambayo yanaweza kawa ni magumu kwetu, ni kwa sababu kuna baadhi ya mambo yanang'ang'ania katika maisha yetu. Kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya walaka uliwahi kutolewa kwetu na bado unafuatilia maisha yetu. Maombi ya ukombozi yana nguvu. Maombi ya ukombozi yana moto. Maombi ya ukombozi yanaweza kufanya mabadiliko makubwa ya maisha yako. Ikumbuke katika maandiko, Yesu Kristo ndiye mkombozi wetu ambaye alitukomboa katika laana ya torati na laana ya mauti. Yeye alifanyika laana ili aweze kutuweka sisi kuwa wenye neema. Kwa maana hiyo, maana ya neema ni kustahilishwa, jambo ambalo hatukustahili. Kwa lugha nyingine, Kristo Yesu ndiye mkombozi wetu. Kwa damu yake, yaani ile damu ya thamani, alienda kulipa gharama zote ambazo adui alitushtaki au alikuwa anatumiliki kwazo. Kristo Yesu ndiye dawa ya ukombozi wa maisha yetu. Hatukombolewi kwa mafahali wala hatukombolewi kwa mbuzi wala kwa damu zingine zote. Tunakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ambayo ni damu iliyopita damu zote, ni damu yenye mamlaka, ni damu yenye utoshelevu, ni damu inayokomboa, ni damu yenye neema. Kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Yaani Kristo Yesu ambaye ndiye mkombozi wetu, yeye ndiye ambaye tunao ukombozi kwa yeye. Yeye ndiye ambaye tunao ukombozi katika yeye. Kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa maana hiyo Kristo Yesu ndiye mkombozi wetu, na kwa yeye alitukomboa katika laana zote. Kwa yeye alituweka huru, kwa yeye alitufanya tuweze kuwa ni wenye neema. Ni maombi yangu mbele za Mungu. Maombi haya yaende kukukomboa. Maombi haya yaende kukupeleka kiwango kingine cha kiroho na kimwili. Kila vizuizi na kila maambato ya giza yakapasuke na kuanguka katika jina la Yesu Kristo. Maana tunao damu inayoweza kutulipia gharama, damu inayoweza kutuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunayo damu inayoweza kulipa fidia zote, kulipa kila aina ya gharama iliyowahi kufanywa ili kufunga maisha yetu au maisha yako kwa jina la Yesu. Wakati unapotaka nianze kuomba na wewe, chukua hatua ya kiimani sasa. Tunaanza kufanya ukombozi kuanzia lango la miguu. Tunapanda, tunapanda, tunapanda. Utaendelea kunifuatisha yale maelekezo ambayo ninakupa. Utaendelea kunifuatisha yale maelekezo ambayo ninakupa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema hii. Nafungua anga la maombi. Nafungua anga la maombi. Nafungua anga la maombi. Nafungua anga la maombi mahali hapo ambapo mtumishi wako yupo. Ninamuita kwa jina lake sasa. Naita neema yako sasa. Naita kibali chako cha ufungulivu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema hii ambayo inaenda kutokea. Naona neema ya Bwana, naona nguvu ya Bwana. Naona nguvu ya ajabu, naona nguvu ya ajabu, naona nguvu ya ajabu, naona nguvu ya ajabu. Naona malaika wameanza kushuka. Naona malaika wa ukombozi wameanza kushuka. Naona damu ya Yesu Kristo inaonena mema imeanza kuteremka. Naona nguvu ya Bwana imeanza kushuka. Naona malango ya ibada yameanza kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati huu sasa unaweza ukagusa miguu yako au ukagusa chini ya miguu yako, yani miguu yako kwa maana ya magoti, au ukagusa chini ya miguu yako, vile vyovyote ambavyo Mungu amekupa neema. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu ametupa neema ya kukanyaga nge na nyoka. Mungu ametupa neema ya kukanyaga mahali popote, nasi tutakuwa tumepata na kumiliki. Wengine muko mnanisikia, malango yenu ya kumiliki yamezuiliwa. Unatamani umiliki haya na yale, lakini huwezi kumiliki. Acha nikwambie, neema na nguvu ya kumiliki ipo katika kile unachokikanyaga, ipo katika miguu. Ardhi zipo ambazo zinakataa wewe kumiliki. Pengine uliwahi kukanyaga mahali ambapo walichukua ardhi ya miguu yako, yani ulichukua nyao za miguu yako. Mahali pengine ulikanyaga watu wakafanya uharibifu. Katika jina la Yesu naenda kuachilia damu ya Yesu Kristo ya ukombozi. Kila kazi ya giza ambayo imewahi kufanywa juu ya miguu hii, kila madhabahu ya kipepo ambayo imekamata miguu yako, natangaza kuanzia sasa moto uanze kuwaka, moto uanze kuwaka kwa jina la Yesu. Ewe adui ambaye umekamata hatua za mtu huyu, umezuia asipate chochote, umezuia asimiliki chochote, umemfanya awe ni mtu wa kusemwa vibaya, umemfanya awe ni mtu wa kutunukiwa vibaya, na kemea hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Na kamata hiyo miguu katika ulimwengu wa roho, na ikomboa katika laana, na ikomboa katika uharibifu, na komboa katika giza. Kila uliposema kwamba utakapokanyaga ukarudi nyuma, kwa Hautaenda mbele. Na kata hizo kamba, na kata hiyo minyororo. Mwingine ukiota ndoto, unaota ndoto kama miguu yako imefungwa. Naifungua hiyo miguu, naifungua hiyo miguu, nafungua vifundo vyote, nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ametupa neema ya kumiliki, Bwana ametupa neema ya kutawala. Nakomboa nyayo za miguu yako, nakomboa nyayo za miguu yako. Natamka katika ulimwengu wa roho, hatua zako zikombolewe, miguu yako ikombolewe, hatua zako zikombolewe. Navunja kila hila, navunja kila uharibifu. Ewe pepo unayemiliki miguu hii, ewe pepo unayemiliki nyayo za mtu huyu, ninakupiga kwa moto. Iwe ni madhabahu ya kifamilia, iwe ni madhabahu ya mahali alipozaliwa, navunja hizo madhabahu, navunja hizo ngome, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kila roho za giza, naachilia ukombozi, naachilia ukombozi, napasua miamba, napasua miungu, napasua miungu iliyokunywa damu ili kukumiliki, ili kukutawala. Navunja hayo mapepo, navunja hayo majini, navunja wa uchawi na uganga. Uachie maisha yako, uachie hatua zako, uachie uende mbele. Roho za giza waliosema utabaki hapo hapo, waliosema hutapiga hatua za kiroho, wamekuzuia uwezi kuomba, wamekuzuia uwezi kupiga hatua, wamekuzuia ukipiga hatua unarudi nyuma. Roho ya kutapanya, roho ya kurudi nyuma, roho ya kupelekwa pelekwa kinyume, navunja sasa, napasua sasa, ninaharibu sasa. Naona kuna mtu unakombolewa, naona kuna mwanamke unakombolewa, kuna mwanaume unakombolewa. Iko neema ya nguvu ya Bwana inakuokoa kwenye giza. Wengine mlizikwa kwenye makaburi, kwenye makaburi. Ninaita jina lako, naita hatua zako, naita nafsi yako, naita wepesi wako, naita mipenyo yako. Ninakuita njoo kwa jina la Yesu. Toka kwenye laana, toka kwenye giza, katika damu ya Yesu Kristo. Kila aliyekutafuna, kila aliyekumeza anaenda kukutapika. Aliyetafuna hatua zako anaenda kukutapika. Tapika maisha mtu huyu, tapika hatua zake, tapika hatua zake, tapika hatua zake. Na tabiri kwa jina la Yesu, uende mbele sasa. Naona kuna mwingine sasa, unaona miguu inawaka moto, miguu inachemka. Huko mwingine unasikia kama kuna ganzi, kama kuna vitu vinachoma choma. Mwingine unasikia kizunguzungu, mwingine unasikia kupiga miayo, mwingine unasikia kupiga kelele, mwingine unasikia kama kelele za moto, unasikia kuogopa sana. Iko neema inakutosha hapo, iko neema inakuokoa hapo, katika damu ya Yesu Kristo. Naenda kamata kiuno chako Baba, katika jina la Yesu. Naenda kukomboa lango la kiuno, navunja kila maagano ya giza yaliyowekwa kwenye viuno. Maana viuno kiroho ni maana ya uzao kwa mwanaume, maana viuno kiroho ni maana ya mahali alipotokea upande wa baba yake. Na kamata mahali hapo, navunja kila maagano ya giza, maagano ya kurithi kutoka upande wa baba, roho za kichawi na kiganga, roho za mizimu, roho za chale, roho za makaburi, roho za kipepo ambazo zinatoka upande wa baba, ambazo si za kiungu, sio zako Mungu. Kila maagano ya giza, maroho ya kurithi. Wengine kwenye familia hakuna ndoa takatifu, wengine kwenye familia hakuna mtu anayesoma, wengine kwenye familia hakuna mtu anayepiga hatua, wengine kwenye familia mnategemewa, mmenyonywa, hakuna mahali unaenda. Wengine magomvi ya familia. Navunja hizo madhabahu kutoka upande wa baba, navunja hiyo roho ya mapooza, navunja roho ya mapooza, magonjwa ya kurithi na magonjwa ya kurithi, na amuru ya kamate moto, kamata moto, kamata moto, pasuka, kamata moto, pasuka. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu. Fire in Jesus' name. I command power, I command fire, I command fire, I command fire. Ninaamuru moto, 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 moto. Magano ya kifamilia, magano upande wa baba, roho za giza, roho za uharibifu, nazikamata, nazipiga, nazing'oa kwa jina la Yesu. Mliozuiliwa msiolewe, navunja hizo madhabahu, navunja hizo roho za giza. Mliozuiliwa kiuchumi, unafikia kiwango fulani cha uchumi, zaidi hapo uvuki. Ukitaka kuvuka unakuta unarudi nyuma, magonjwa yanatokea, aibu zinatokea. Navunja hiyo roho ya giza inayotoka upande wa baba, navunja kwa damu ya Yesu. Miungu ya mababu na mababu, ndoto za giza, ndoto za vijijini ulikozaliwa upande wa baba, ninavunja sasa, ninaharibu sasa, napiga, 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 napiga. Leo anakuachia miungu, nainywesha damu ya Yesu. Miungu ya giza yote naachilia damu ya Yesu mahali ulipozaliwa, naachilia damu ya Yesu mahali ulipotokea, naachilia damu ya Yesu upande wa baba yako na familia yenu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Nalipa gharama. Kama waliwahi kuchinja ng'ombe, waliwahi kuchinja mbuzi, wakaenda kwenye makaburi wakawachanja chale kwenye mapaji ya uso wenu, kwenye mapaji ya uso wenu, wengine kwenye mikono, wengine kwenye ulimi, wengine kwenye miguu, wengine kwenye tumbo.
Hizo madhabahu, navunja hizo madhabahu, nakata, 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 ninaharibu kwa jina la Yesu. Maunganiko yote ya kipepo nayaondoa kwa damu ya Yesu. Nenda kaguse tumbo lako Baba, katika jina la Yesu nagusa tumbo hilo, naachia ukombozi wa tumbo. Tumbo katika Biblia inamaanisha uzao upande wa mama. Ewe mama ambaye uko unanisikia, mwingine umezuiliwa, watoto wako ni mapooza, mwingine umezuiliwa, watoto wako hawaelewi masomo, na kemea hizo madhabahu za giza. Ulipokamata tumbo, kama umezaa umekamata watoto wako, kama umepata watoto na kama hauna umekamata katika ulimwengu wa roho watoto wako waliokuzuia usipate uzao, navunja hizo madhabahu, navunja kwa damu ya Yesu. Kama ni baba umekamata tumbo, maana umekamata familia upande wa mama yako, naenda huko huko na kuita. Kama kuna mizimu, kama kuna matambiko, kama kuna sheria ya kimila iliyowahi kutamkwa juu yako, kwa jina lako, kwa familia yenu, navunja, navunja, napasua na haribu kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja kila ila, navunja kila madhabahu, naharibu kwa damu ya Yesu. Natangaza wakuachie, naharibu hizo miimo, naharibu hayo maagano, naharibu hizo ishara, naharibu hizo mbinu za giza zilizofunga maisha yako. Kamata na kitovu chako, ni ishara ya ukombozi wa siku uliozaliwa. Mwingine ulipozaliwa ukasemewa mabaya, mwingine wakachukua kitovu wakakifanyia ubaya. Baba, natangaza kwa neema na upako ulionipa, naachilia ukombozi sasa. Naenda kuvunja kila mmiliki anayekumiliki rapa kashakadia. Naenda kuvunja kila mmoja aliyekamata jina lako, aliyekamata kitovu chako, aliyekamata siku yako ya kuzaliwa, aliyetamka mabaya, haijalishi amekufa au yuko hai. Naenda huko huko katika ulimwengu wa roho, navunja matamko hayo, naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu. Naona kuna mtu unapiga kelele, mwingine unasikia moto wa ajabu unawaka, mwingine unasikia kuna vitu vinatembea tembea, mwingine unasikia kama kuna radi inapigwa, unaona kuna vitu vinakuachia, mwingine umeanguka wakati huu, sauti kupenyea papo ulipo. Naona mapepo yameripuka, naona nguvu za giza zinaungua. Ungua sasa, chomwa, ungua sasa, chomwa, ungua sasa, chomwa, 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 chomwa. Achia, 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 achia kitovu hicho, achia tumbo hilo. Mwingine mwanamke unanisikia, mwelekeo wa siku zako kama mama zieleweki, umefungiwa hapo. Wengine majini mahaba rakapakaseketeria, natuma moto, natuma moto hapo hapo ulipo. Hiyo sauti geuke kwa moto, hii sauti geuke kwa moto, igeuke kwa moto. Inapopenya kwenye masikio, moto upite, moto upite, nguvu za giza zinaondoka, hizo zinakuachia. Navua kila ulichovikwa, navua kila utambulisho mbaya waliokutambulisha, waliokuvika, na uondoa sasa, na uondoa sasa, na uondoa sasa. Mwingine ukiangaliwa unatambulika vibaya, naondoa utambulisho mbaya, naondoa utambulisho mbaya kwa damu ya Yesu Kristo. Kila utambulisho wanaokutambua kwa vile visivyokuwa vyako, na uondoa sasa, na uondoa sasa. Na komboa nyota yako, na komboa kibali chako, na komboa mtu mmoja sasa, na kukomboa popo ulipo. Sauti inapopenya, inapenya kwa moto, inapenya kwa moto, inapenya kwa moto. Rakapaka repe sekediria. Naona kuna neema, naona kuna mtu anafunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda kamata mikono yako, igusanishe mikono. Baba, nakomboa lango la uchumi. Huko mtu hapo unanisikia, lango la uchumi lilizuiliwa, mikono hiyo ishara ya uchumi. Nakomboa kile unachopokea na kile unachotoa. Roho za chuma ulete, roho za kutapanya, roho za magiza, ondoka, ondoka, ondoka. Pigwa, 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 haribiwa, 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 funguka, funguka. Roho za giza, roho za giza ziondoke sasa, ziondoke sasa, ziondoke sasa. Roho za kipepo ziondoke sasa. Madhabahu za misukule ondoka, ondoka. Mapoza kwenye uchumi, achia, achia uchumi sasa, na kutangazia moto kwa damu ya Yesu. Kamata kichwa chako Baba, nakomboa ufahamu, na kataa kila nguvu ya giza inayokamata ufahamu. Nafungua ufahamu wako, funguliwa ufahamu, funguliwa mawazo mapya, funguliwa kibali katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ukombozi iwe juu yako. Pokea ukombozi hapo ulipo. Pokea, pokea, pokea ufungulivu. Pokea, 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 pokea. Naona neema ya ufungulivu. Naona kuna mtu anafunguliwa. Endelea kumshukuru Bwana. Mwingine utaona nguvu ya Bwana imerejea ndani yako. Mwingine utaona neema ya Roho Mtakatifu imerudi tena ndani yako. Mwingine utasikia nguvu ya ajabu. Mwingine utasikia umechoka sana, usiogope. Unaweza kurudia tena maombi haya. Utaona neema ya ukombozi. Utaona madhabahu zinaanguka, madhabahu zinaangamia, madhabahu zinavunjika. Rika pashakada. Naona uwepo wa Bwana. Naona ufungulivu wa mtu mmoja hapo kwa damu ya Yesu. Endelea kutaja damu ya Yesu, endelea kuitia damu ya Yesu. Kila kwenye maombi yako ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu.
Yesu, utaona neema ajabu na ufungulivu ukiwa juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini kwamba Mungu amekufungua. Unaweza kurudia tena maombi haya ili uwe wa kwanza kupokea nguvu na uponyaji ulio kamili. Ninapokea shuhuda nyingi za uponyaji. Ninaomba kwa Mungu nawe siku ya leo iwe zamu yako ya kuleta ushuhuda kwa yale makubwa ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yako. Lakini pia unaweza ukajiambatanisha au kusindikiza maombi haya kwa sadaka yako, sadaka ya yali itakayosindikiza maombi ya kuvunja madhabahu na ukombozi. Naamini kwamba itafanyika kuwa sadaka yenye nguvu mbele za Bwana na itaweza kunena katika madhabahu ya Bwana. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. YouTube channel unatamani unifuatilie, andika Maombi ni Dawa. Ukiandika Maombi ni Dawa utaniona hapo na utakuwa wa kwanza kupokea maombi na vipindi mbalimbali. Pengine kulingana na watu naowahudumia nashindwa kukufikia kwa wakati. Ukweli ni kwamba ninahudumia watu zaidi ya 5,000 kwenye WhatsApp yangu. Kwa hiyo wakati mwingine ninashindwa kumtumia mtu maombi kwa wakati. Na nikukumbusha kwamba sina grupu lolote ninalolihudumia. Sina group lolote la WhatsApp ninalolihudumia. Ninapokuhudumia na kuhudumia private. Kwa unapoongea au unapowasiliana, maana yake unawasiliana na mimi mwenyewe, mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.